Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya wingi wa rehema zako. Tunakushukuru kwa ajili ya wingi wa fadhili zako. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya neema yako ambayo utaiachilia kupitia neno lako. Asante kwa sababu utatuponya. Asante kwa sababu utatupa maarifa. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Nasikia ndani yangu tuimbe hii nyimbo.
Mji wa mwangaza, hapana, hapana usiku hautapita tena, hapana. Mungu atayafuta machozi na hasara, hapo miaka itakoma, hapana. Mungu ata machozi na hasara, hapo miaka itakoma, hapana. Mungu atayafuta machozi na hasara, hapo miaka itakoma, hapana. Mungu atayafuta machozi na hasara, miaka itakoma, hapa. Mungu ata Mungu machozi na hasara, miaka itakoma, hapana. Mungu atayafuta machozi na hasara, hapo miaka itakoma, hapana. Mungu ata machozi na hasara, hapo miaka itakoma. Mungu ata machozi na hasara, hapo miaka oh, hapana. Mungu ata machozi na hasara, hapo miaka itakoma, hapa usiku. Mungu atayafuta machozi na hasara. Bwana wa mabwana, Mungu ata machozi na hasara, hapo miaka itakoma. Mungu ata machozi na hapo miaka Machozi hapo miaka itakoma. Hebu muinulie Bwana sauti yako. Mungu ata machozi, yeah. Hapo miaka, yeah. Yeah. Hebu ongeza sauti yako. Mungu ata, hallelujah, machozi hapo miaka, hapana. Hebu nyanyua mikono yako juu, ishara ya kumwamini Bwana. Mungu ata machozi
Yafuta machozi asa.
hapo miaka, hapana. Yeah. Mungu ata, oh, hapo itakoma, hapana usiku. Hallelujah, Bwana.
Amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Hallelujah, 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 hallelujah.
Bwana atayafuta.
Mpe sadaka ya makofi. Hallelujah. Mpe sadaka ya makofi. Hallelujah.
Bwana. Hallelujah.
Amen. Tuketi. Nilianza wiki iliyopita kwa habari ya ishu ya matengenezo, na nilianza na kuna mfano ambao niliutoa na ukumbuka vizuri kabisa. Nikasema hakuna kitu chenye gharama kubwa kama kufanya matengenezo. Nikasema wakati mwingine matengenezo yana gharama kubwa sana kuliko kujenga kile kitu. Kwa wanaopenda ujenzi watanielewa vizuri. Ndio maana wakati mwingine mtu anaweza akanunua kiwanja na kikawa kina nyumba na akaamua tu kuiangusha ile nyumba ili ajenge nyingine, kwa sababu matengenezo they are very costful, yana gharama sana, yana gharama sana. Kwa hiyo somo hili ni maelekezo binafsi ambayo Mungu anayaachilia kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na wiki iliyopita nikazungumza kwamba Mungu, ukisoma kwenye nilisoma kitabu cha Isaya, nikazungumza namna ambavyo Mungu anatafuta mtu mmoja atakayesimama kwa misingi ya vizazi na vizazi. Lakini kusoma kwenye Ezekieli 22:30, nami natafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu. Lakini sikuona mtu. Kwenye neno nchi weka neno ardhi. Kwenye neno nchi weka neno ardhi, ardhi ya kwenu. Kwa hiyo nilisema Mungu anatafuta mtu miongoni mwao atakaye litengeneza boma, atakaye litengeneza boma. Kwa hiyo Mungu utafuta mtu miongoni mwao atakaye litengeneza boma. Katika kila familia Anatafutwa mtu miongoni mwao, sio watu, ni mtu atakaye litengeneza boma. Boma. Kuna makabila mengine wao wanasema lile ni boma la fulani. Sisi tunasemaga mji. Sisi Wanyamwezi tunasemaga kwenye mji wa kina fulani, mji. Sasa mji sio lazima uwe kama Dar es Salaam au Dodoma, no, mji. Yaani kule kijijini kwetu kule porini tunasema ule ni mji wa kina Sembatwa. Lakini kwenye familia nyingine wanasema boma. Sasa boma maana yake inabeba utambulisho wa wahusika. Lakini atakaye simama, kusimama nafasi. Lakini huyu mtu anatafutwa katika nchi, anatafutwa katika ardhi. Katika ardhi. Maana yake kuna vitu viliharibika, ndio maana lazima patengenezwe. Lakini huyu atakayeshughulika kutengeneza ni lazima asimame katika nafasi. Kwa hiyo nafasi ndiyo itakayompa fursa. Nafasi ndio itakayompa fursa. Hakuna fursa kama hakuna nafasi. Ili tujue unajua kupika ni lazima tukupe nafasi. Lakini kama hakuna nafasi, unatupikia wapi? Kwa hiyo Mungu anaposema anatafuta mtu mmoja miongoni mwao, maana yake ni lazima apatikanike mtu mmoja atakayestahili mbele ya Mungu ili aweze kusimama kwenye nafasi. Let us say kwenye familia yenu kuna shida ya kisukari. Kuna shida ya kisukari. Na kwenye hiyo shida ya kisukari inawezekana wote wakaumwa kisukari. Lakini akikosekanika mtu mmoja atakayesimama kwa niaba ya familia kwa ajili ya matengenezo, maana yake kisukari kitaendelea kuishi siku mpaka baada ya siku. Let us say kwenu kuna changamoto za kuumwa figo, na unakuta kuumwa figo, ugonjwa wa figo, ugonjwa nini ule watu wanasafishwa wanaenda wanafanywa nini, daktari inaitwa nini, dialysis, eh? Unaweza kukuta kwamba ni kuna kitu kilifanyika kwenye madhabahu. Yamkini waliotangulia walitoa mafigo ya wanyama humu ndani wakayakabidhi kwenye madhabahu. Nilikuwa nasoma Biblia nikasema, Mungu wa mbinguni nirehemu mimi na nyumba yangu, maana ya magonjwa. Nikaja kukuta kuna boma ambalo walienda kwenye madhabahu, imeandikwa kwenye Biblia, na wakatoa maini na figo katika wale wanyama ambao walikuwa wanaenda kutoa sadaka. Focus yao ilikuwa kwenye maini na figo, na wakawa wanakabidhi kwenye madhabahu. Sasa katika familia ya namna hiyo, asipotokea mtu mmoja atakayesimama mahali palipobomoka kwa ajili ya matengenezo, kwa ajili ya ardhi ya hiyo familia, hakuna kitakachobadilika. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa wiki iliyopita nilizungumza kwa habari ya Mungu utafuta mtu mmoja atakayesimama mahali palipobomoka. Mi baba yangu paka aende Dar es Salaam, alihitajika kaka yake mmoja tu atangulie aende wapi? Dar es Salaam. Maana kama hivyo ningezaliwa shamba na yamkini labda nisingefika hapa nilikofikia. Sasa alipoenda Dar es Salaam, kaka yake akaenda kupigana vita, akamrudisha mzee wapi tena? Shamba.
Kwa hiyo akarudi na wapi? Shamba. Mara ya pili akarudishwa na mtoto wa baba, akarudishwa na binamu yake, alitoka kusoma Urusi, akamkumbuka, akafuatwa na mjomba wake na akapewa nauli na baskeli, akapelekwa mjini na akapandishwa lori, akaja wapi? Dar es Salaam. Alihitajika mtu katika familia atakayesimama kwa kuishi wapi? Dar es Salaam, ili na yeye awepo wapi? Kwa hata mama yangu akakutania wapi? Na mimi nikazaliwa wapi? Kwenye kila kizazi Mungu utafuta kuna wa kuonesha njia, lakini wasisimame katika matengenezo. Naelewa hapo? Kuna wale waonesha njia, lakini wao hawakai kwa ajili ya hayo matengenezo. Ndio maana wiki iliyopita nilisema hawezi kutenganisha matengenezo na madhabahu, kwa sababu tunachoshughulika nacho ni cha kwenye madhabahu. Na wiki iliyopita nikawapa kanuni, formula ya utengenezaji wa madhabahu. Wangapi wanakumbuka? Sasa ili nisikae huko kwenye utengenezaji wa madhabahu, hakikisha unaenda kupitia lile somo YouTube. Na nikaeleza unapozungumza kwa habari ya madhabahu, sasa kwa habari ya madhabahu, sasa tunaangalia ni nani muhusika kwa ajili ya matengenezo. Nikasema hauwezi kukwepa tumbo la uzazi. Wangapi wanakumbuka mpaka hapo? Hauwezi kukwepa tumbo la uzazi. Sasa nikalizungumza ili tumbo la uzazi, lakini nikasema tunapozungumza tumbo la uzazi tunazungumza kile kilichobebwa kwenye tumbo la uzazi. Sasa hiki kilichobebwa kwenye tumbo la uzazi ndiko hapo leo nitakaa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiko hapo leo nitafanyaje? Nitakaa. Ndiko hapo leo nitakaa. Sasa tunapozungumza kwa habari ya hili tumbo la uzazi, kwamba huyu anayetafutwa asimame mahali palipobomoka, njia ambayo Mungu anaitumia kumleta ni kwa njia ya tumbo la uzazi. Sasa Mungu anapotumia njia ya tumbo la uzazi, au miungu inapotumia njia ya tumbo la uzazi, maana yake linalenga huyu aliyebeba huo uzao yuko chini ya madhabahu ipi? Yuko chini ya madhabahu ipi? Sasa inalenga yuko chini ya madhabahu ipi? Naomba nisomewe kitabu cha Mithali 31 mstari wa 2. Kunazungumza nafasi ya mama katika nadhiri. Sasa tunapozungumza nafasi ya mama, ni nafasi ya tumbo la uzazi katika nadhiri. Nafasi ya tumbo la uzazi katika nadhiri. Mithali 31 mstari wa 2.
Mithali 31 mstari wa pili. Ni nini mwanangu? Tena ni nini mwana wa tumbo langu? Tena ni nini mwana wa nadhiri zangu?
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ni nini mwanangu, tena ni nini mwana wa tumbo langu, tena ni nini mwana wa nadhiri yangu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mwanamke anasema tena ni nini mwanangu. Aishia hapo, anasema mwana wa tumbo langu, mwana wa tumbo langu, mwana wa tumbo langu. Anazungumza kwa habari ya uzao, Lakini sio uzao wote. Sio uzao wote. Anazungumza kwa habari ya uzao, lakini uzao ambao una nadhiri, una nadhiri. Sasa uzao ambao una nadhiri ambao anauzungumza hapa ni uzao uliobeba ahadi. Uliobeba ahadi. Uzao uliobeba ahadi. Na huu uzao uliobeba ahadi ndio huu anasema uzao. Maana anazungumza kwa habari ya nafasi yake katika tumbo lake la uzazi, lakini anazungumza kwa habari ya kile kilichobebwa katika tumbo la uzazi. Maana yake anazungumza kwa habari ya ahadi iliyoko kwa mtoto wake, lakini huyu mtoto wake, hii nadhiri ina uhusiano mkubwa na tumbo liliombeba. Angesema mtoto, lakini Biblia inazungumza, haya ni maneno ya huyu mwanamke, anazungumza kwa habari ya mwana. Mtoto hana urithi, lakini mwana ana urithi. Kwa anazungumza kwa habari ya kile alichokibeba kwenye tumbo lake, lakini hiko alichokibeba kwenye tumbo lake kilichojaa ahadi, kilichojaa ahadi. Na tunazungumza kwa habari ya nadhiri. Nadhiri ni ahadi, na ahadi ambayo tunaizungumza hapa ni ahadi iliyo kubwa, ni ahadi ambayo ina madai, ni ahadi ambayo panahitajika utekelezaji. Sasa huyu mtekelezaji ndio anaitwa mnadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi. Okay, nenda mifano ya maisha yetu ya kawaida. Ushawahi kuona kwenye familia mtu mshahara wake sio mkubwa, lakini kila siku akilala akiamka anawaza atavutaje wadogo zake nao wasome. Unaweza kufikiri wakati mwingine anafanya kwa sababu anapenda, lakini unakuta wakati mwingine anafanya kwa sababu hana jinsi, na kila akijaribu kujizuia asifanye anashindwa. Kwa nini? Ni kwa sababu alizaliwa akiwa amebeba hiyo ahadi ya kuweka mwanga wa elimu nyumbani kwao. Ni ile ahadi. Kwa ile ahadi inamtofautisha. Haujawahi kuona kwenye familia zetu, unakuta mtu hana kingi, hana kingi, lakini kila anapotokea jambo la msaada anayefikiriwa wa kwanza ni yeye, na unakuta hata wengine wanaomzunguka wana kingi. Au unakuta nyumba yake sio kubwa kwa kiwango kile, na ana ndugu zake ambao wana nyumba kubwa kuliko yeye, lakini kila anayefikiria kwenda katika ile eneo ambalo anaishi, kila mtu anamfikiria yeye, kila mtu anamfikiria yeye. Na unakuta kwamba kwake yeye kushare kila alicho nacho kwake ni kitu rahisi. Ndio maana yamkini unaweza kuwa umebeba watu wengi kwenye familia, lakini haujawahi kuwa na neno la asante. Don't complain upon them. Usilaumu kwa sababu nadhiri ulioibeba wewe ikasababisha ukawabeba wao mgongoni ni vitu viwili tofauti. Biblia inaposema mwana wa nadhiri, maana yake ni mtu ambaye anazaliwa akiwa amebeba ahadi, lakini pamoja amebeba ahadi, Kuna kitu ambacho kinamtofautisha. Hiki kitu ambacho kinamtofautisha huyu mtu anaitwa mnadhiri. Sasa anaitwa mnadhiri kwa sababu ni mtu ambaye ametengwa kwa ajili ya huo wajibu, na kilichohusika kumtenga kwa ajili ya huo wajibu ni madhabahu. Na hii madhabahu ilibidi ifanye choice. Madhabahu ilibidi ichague ya kwamba katika matumbo yote ya uzazi tuangalie ni tumbo lipi ambalo litakuwa linabeba watoto waliobeba nadhiri, na katika hayo matumbo yatakayokuwa yamebeba watoto waliobeba nadhiri, haya matumbo katika vizazi 10 viwe na utofauti wa muda gani? Haleluya, haleluya, haleluya. Na mtoto wangu mmoja Dar es Salaam, yeye akanifuata ofisini. No. Na ndugu yangu mmoja, hiyo scenario ilianzia kwa ndugu yangu. Kwa nilikuwa safari nakumbuka, akanicheki, nikamwambia nikirudi tutaonana. Akaniambia naomba uje uniwekee wakfu duka langu Kariakoo. Nikamwambia nimebanwa. Naweza nikatuma mtu, akaniambia hapana. Nataka wewe kakaangu uje. Damu nzito kuliko maji wakati mwingine, si ndio? Nikanyanyuka nikaenda. Nikamwambia nikimaliza tu ibada nakuja. Kwa hivyo ibada usiku kwenye saa 2. Kaza mambo yangu ofisini saa 3, nikanyosha kwenda Kariakoo. Nafika Kariakoo, akaniambia nahitaji nikutambulishe rafiki yangu. Nahitaji nikutambulishe nani? Rafiki yangu ambaye amenielekeza akanitafutia paka frame hapa Kariakoo, lakini ameniongezea paka mtaji kwa ajili ya hii biashara. Na kweli nilipoingia nikacheki nikasema Mara kidogo rafiki yake akatokea, nikambariki. Lakini wakati namuombea nikaona huyu dada anatumika kuvusha watu wengi. Kwa nikamwombea, la. Akaambia nilikuwa nahitaji appointment ya kukuona kwa muda mrefu sana. Nishakujaga pale kanisani kwenu nikashindwa. Nikamwambia hapa unapata straight appointment kutoka kwangu mwenyewe. Njoo kesho saa 4 asubuhi ofisini. Nikiwa natoka pale nikapigiwa na mwanangu wa kanisani mwingine, akaniambia baba, nimepata frame ambayo rent yake ni 1 million, lakini kiasi nilicho nacho ni kichache, lakini I have a friend of mine, na rafiki yangu anaitwa fulani. Nikamwambia nani? Fulani. Nikamwambia mbona hili jina kama nimelisikia muda si mrefu Kariakoo. Akaniambia atakuwa ni huyo huyo. Ameniambia ananiongezea mimi na robo, yeye anamalizia yote, ili na mimi nikae kwenye hilo eneo nifanye biashara. Do you think huyu amezaliwa na nini? Amezaliwa na nini? Amebeba ile nadhiri, ambayo hiyo nadhiri ni ahadi. Sasa hiyo nadhiri ndo inaachilia nguvu ya yeye kutekeleza, kuvusha wengine. Sasa huyu anayetenda hayo ndo tunamuita mnadhiri. Tunamuita mnadhiri. Tunamuita mnadhiri. Na lazima utofautishe. Kuna kitu mtu anaweza akafanya kwa sababu ameelekezwa kufanya, lakini kuna mtu anafanya kwa sababu toka akiwa kwenye kibebeo cha tumbo la uzazi Mungu alimtengeneza, alimpa vifurushi vya kuja kutekeleza ahadi. Hawa ni watu wawili tofauti. Haleluya, haleluya. Muulize mwenzako, wewe uko wapi? Unaenda kwa maelekezo au toka ukiwa tumboni kwenye kibebeo cha tumbo la uzazi? Ndio maana mnaweza wote mkaenda kulima matikiti, manini? Watermelon wazungu wanasema. Na we mwenye nadhiri yake kwa habari ya shamba, Yatachipuka. Lakini yule ambaye aliambiwa tu kilimo cha matikiti maji kinavutia, na akapigiwa mahesabu yale tata, unajua kuna kile kilimo cha WhatsApp kwamba ukifanya hiki, ukiweka hiki, matokeo ni haya. Hawa ni watu wawili tofauti. Hawa ni watu wawili tofauti. Kwa sababu huyu ambaye ni mnadhili na ana nadhiri, mnadhiri ya mnadhiri, mnadhiri ya mnadhiri, huyu mtu ametengwa, amekuwa set apart, ametengwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naweza nikakupa mfano wa aliyetengwa, aliyebeba furushi la nadhiri na anaitwa mnadhiri wa mnadhiri. Au Biblia inasema nadhiri ya mnadhiri, nadhiri ya mnadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Naomba nisomewe. Kwa nini ni nadhiri inayotoka kwenye tumbo la uzazi? It is very powerful. Ni kwa sababu ni mzizi. Kabla sijakupitisha kwenye some case studies, ni mzizi. Ndio maana kwa lugha nyingine tunasemaga nadhiri ni mzizi. Nadhiri ni mzizi. Nadhiri ni mzizi. Nadhiri inatengeneza. Okay. Ukisoma kwenye Zaburi, nisomee Zaburi 89.
Zaburi 80 mstari wa 9. Ulitengeneza nafasi mbele yake, nao ukatia mizizi sana, ukaijaza nchi.
Ulitengeneza nafasi mbele yake. Hebu jiangalie wewe, acha kuandika, jiangalie tu wewe. Yaani wewe jitathmini wewe, jiangalie wewe. Do you think uzaliwa kwa bahati mbaya? Eh? Eh? Na unafikiri kwenye kila unachokifanya kina fail, kuna Mungu? Cha Mungu kifanya kikifail, mara ya pili kikifail, kuna mara ya tatu ambacho hakita fail. Lakini hii unafanya round trip ya kwanza, ora. Ya pili, ora. Ya tatu, ora. There is no God on that. Hakuna Mungu hapo. Hakuna mtu mwenye mahesabu makali kama Mungu aliye hai. Mungu ana mahesabu makali sana. Ndio maana kuna watu mnaishi hapa mpaka leo kwa sababu ya mahesabu ya Mungu. Kwa sababu kama ni enemies, adui walioinuka kinyume na wewe ni wengi, lakini hawajawahi kukuangusha. Kama ni kujaribu kufanya vitu vikashindikanika, umefanya sana na vimeshindikanika sana, lakini haujawahi. Wengine paka mkajaribu kujipiga chloroquine muondoke. Mimi najiulizaga hivi, ufe leo uende wapi? Dunia ilivyo nzuri hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku ile nimepata ajali usiku, nimeshika nikamwambia tu Mungu, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema, lakini Mungu nife niende wapi sasa hivi? And it was not a simple accident. Haikuwa ajali ndogo. Haikuwa ajali ndogo. Haikuwa ajali ndogo. Lakini na hakika kilichoniokoa ni nadhiri. Ni nadhiri. Ni nadhiri. Lakini ni nadhiri ambayo Mungu alitengeneza nafasi mbele. Mungu hakuruhusu uzaliwe kabla hajaweka nafasi mbele yako. Mungu hakuruhusu uzaliwe kabla hajaweka nafasi mbele yako. Kwa Kuna watu mlizaliwa tu kwa sababu Mungu alipiga mahesabu kwenye familia yenu, akasema miaka 40 ijayo, miaka 100 ijayo, ni lazima mtu mmoja azaliwe akiwa na nadhiri ya kuongoza katika familia, akiwa na nadhiri ya biashara katika familia. Je, nitampitisha kwa nani? Ndio maana ukazaliwa, ndio ili wewe viuno vyako vipitishe, tumbo la uzazi lipitishe. Biblia inasema alitengeneza nafasi mbele. Maana yake Mungu hutengeneza nafasi mbele. Mungu roko shataradia. Mungu hutengeneza nafasi mbele, na akishatengeneza nafasi mbele anahakikisha kuna mizizi inakaa pale, anahakikisha kuna nadhiri anaichomeka kwenye ardhi, na akishaiweka hiyo nadhiri anahakikisha hiyo nadhiri itasababisha iko kitu kilichopo ndani ya hiyo nadhiri, hiyo ahadi isambae sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwenye haya maisha unayoishi, wakati changamoto zikiwa nyingi, linganisha changamoto ulionayo na ahadi ya Mungu uliyoibeba kwenye maisha yako. Angalia kati ya changamoto yako na ahadi ya Mungu. Maandiko yanasema yeye ameikuza ahadi kuliko. Maana yake Mungu amekuza ahadi, amekuza ahadi kuliko neno lake. Maana yake Mungu kila akikutazama anaangalia mzizi ulionao. Kuna wengine Mungu akiangalia mzizi ulionao anauona umedumaa. Wengine Mungu akiangalia mzizi ulionao anaona umekauka. Wengine Mungu akiangalia mzizi ulionao anaona haufai. Ndio maana amenituma mwezi huu wa 5 nije nikwambie ya kwamba unayo nafasi mbele yako, na hiyo nafasi haukuitafuta wewe, hiyo nafasi haukuitafuta wewe, ni Mungu aliyoitengeneza hiyo nafasi na akahakikisha anakubebesha ahadi ili wewe ukae kwenye nafasi, ili hiyo ahadi ulionayo iweze kuonekanika. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Ndio maana kwenye maisha ufike mahali upime kati ya changamoto ulizo nazo, kati ya vikwazo ulivyo navyo na ahadi uliyobeba, kipi kilicho kikubwa? Ahadi ulionayo ni kubwa kuliko changamoto. Ahadi ulionayo ni kubwa kuliko changamoto. Ahadi ulionayo ni kubwa kuliko changamoto. I'm telling you, kuna miaka 40 ijayo na majibu yapo kwenye tumbo lako la uzazi. Kuna miaka 40 ijayo majibu yapo kwenye viuno vyako. Kuna miaka 60 ijayo na majibu yapo katika nadhiri uliyobeba kwa jina la Yesu. Hallelujah. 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 Wacha nikwambie, vyote vinaweza vikaharibika, vyote vinaweza vikaondoka, lakini nadhiri iliyoko ndani yangu hakuna awezaye kuiharibu, kwa sababu nimebebeshwa, kwa sababu Mungu aliona uhitaji akasema miaka ijayo itafika mahali watu watahitaji ukombozi na mimi nitakutumia. Akanibebesha nadhiri, akaiweka nadhiri. Oh, rataya bashata. I love God. Kwa hiyo nadhiri ni mizizi. Nadhiri ni mizizi. Ndio maana don't mess up na mtu aliyebeba nadhiri ya Bwana. Usimtanie aliyebeba, usimchezee, kwa sababu koroboshata rekandarabashita, kwa sababu kulala kwake ni nadhiri yake, kula kwake ni nadhiri yake, kuvaa kwake ni nadhiri yake, kutembea kwake ni nadhiri. Oh, shataradaya. Kuna nipeleka kwenye kuhubiri akati nataka nifundishe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mwenye nadhiri anakuja kujaza nafasi. Anakuja kujaza nafasi. Anakuja kujaza nafasi. Ndio maana tutafika mahali, nafikiri tuko kwenye wiki ya mwisho. Mungu atusaidie tuweze kuwa na siku za kutosha. Kuna siku tutakuja tu, hatutaomba rehema, tutasimamisha toba.
kwenye nafasi. Kuna siku tutasimamisha rehema kwenye nafasi. Na kuna siku tutaingia kumiliki hiyo nafasi kwa sababu tuna nadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamebeba nadhiri. Kuna watu wako wanateseka labda serikalini, kwenye taasisi. Na wewe upo na nadhiri yako ya uongozi bora. Umejikonjeka tu namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umegonjeka tu hivi, umepambana maombi yako ya kuomba upandishwe cheo, njia hata hamna. Ndio maana nimekuja kukupa password. Mwambie mwenzako, trip hii umeletewa password. Mwambie trip hii umeletewa password. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisomewe kitabu cha Hesabu. Hesabu 6. Nisomee mstari wa kwanza na wa pili kwanza.
Hesabu 6 mstari wa kwanza na wa pili. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na watu wa Israeli uwaambie, mtu mume au mtu mke atakapoweka nadhiri kubwa, nadhiri ya mnadhiri, ili ajiweke wakfu kwa Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, hayo ni maelekezo kwamba mtu atakapoweka nadhiri iliyo kubwa ambayo ni nadhiri ya mnadhiri. Ndio maana unaweza ukaelewa kwa nini siku ya kwanza nilikuelezea muundo wa madhabahu. Kwa sababu hiki chochote ili kiwekwe wakfu ni lazima kiwekwe wakfu katika madhabahu. Ni lazima kiwekwe wakfu katika madhabahu. Ni lazima kiwekwe wakfu katika madhabahu. Angalia, Mungu anapoachilia nadhiri ya mnadhiri, anapokutenga wewe mnadhiri, anakutenga wewe mnadhiri, maana yake anahakikisha anakuweka wakfu toka ukiwa kwenye tumbo la mama. Sasa vita inakuaga wakati unazaliwa ya kwamba tumbo la uzazi la mama yako limesajiliwa wapi. Kama tumbo la uzazi la mama yako limesajiliwa kwenye madhabahu yenye muundo wa mtazamo wa miungu kwa ajili ya ibada, maana yake ile miungu yenye muundo wa hiyo madhabahu ndio itakucontrol, lakini haiwezi kuiondoa ile nadhiri. Nisikilize, miungu haiwezi kuiondoa ile nadhiri, ila watakachofanya ni kuhakikisha wanatengeneza mazingira ambayo yataificha ile nadhiri, mazingira ambayo yatazuia ile nadhiri isichipuke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa umezaliwa kwenye tumbo la uzazi ambalo usajili wake ni katika madhabahu ambayo muundo wake uliwekwa na Mungu na kwa mtazamo wa Mungu, maana yake nadhiri iliyoko ndani yako ni lazima ichipuke na ni lazima mizizi yake isambae. Kwa tunapozungumzia huyo aliyebeba nadhiri ya mnadhiri, maana ni mtu aliyetengwa, lakini ndani yake amebeba kitu kilicho kikuu, kitu kilicho kikuu, kitu kilicho kikuu. Na kunakuwa kuna kanuni za kiroho kwa ajili ya hawa watu ambao wamebeba hii nadhiri. Soma mstari wa pili.
Hesabu 6 mstari wa pili. Nena na watu wa Israeli uwaambie, mtu mume au mtu mke atakapoweka nadhiri kubwa, nadhiri ya mnadhiri, ili ajiweke wakfu kwa Bwana,
Mstari wa tatu.
atajitenga na divai na vileo, hata kunywa siki ya divai wala siki ya kileo, wala asinywe maji yoyote ya zabibu, wala asile zabibu mbichi wala zilizokauka.
Twende mstari wa tano. Siku zote.
Siku zote za nadhiri yake ya kujitenga, wembe usimfikilie kichwani mwake, hata hizo siku zitakapotimia ambazo alijiweka wakfu kwa Bwana. Atakuwa mtakatifu, ataziacha nywele za kichwani mwake zikue ziwe ndefu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kanuni ya kiroho ya kwamba huyu mtu aliyebeba huu mzizi mkubwa, wembe usipite wapi? Kichwani. Lakini hata kileo kisipite. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile nadhiri ina mlimit. Kwa sababu aliyebeba nadhiri ni sawa na mwanamke mjamzito. Kwanza mwanamke akishakuwa na mimba kubwa, hata utembeaji unabadilika, hata mavazi yanabadilika, hata kile kile ambacho alikuwa na kila kwa furaha inabidi habadilishi hata aina ya vyakula kwa sababu ya mimba aliyoibeba. Mungu anaelewa nilichokiweka wakfu na nikakibebesha nadhiri, ni lazima kitengwe. Kitengwe kwa habari ya nywele. Angalia hiyo kanuni. Lakini kileo kisipite. Ndio maana mama mke wa Manoa, mama yake Samson, alipopewa taarifa ya kwamba amebeba mtoto, tena maandiko yanasemaje? Umebeba mtoto mwenye nadhiri. Samsoni kama yeye ni mnadhiri, lakini alichobebeshwa ndani ni nadhiri. Kwa Samson tunamuita amebeba nadhiri ya mnadhiri, nadhiri ya mnadhiri. Samsoni amebebeshwa nadhiri ya mnadhiri. Maana yake mama yake wakati anaambiwa, mke wa Manoa, usile kitu fulani, usinywe kileo, usifanye hivi, mtoto asinyolewe. Maana yake Mungu alikuwa anampa kanuni ya kwamba ulichokibeba kina kanuni zake. Maana yake ni nini? Yoyote aliyebebeshwa nadhiri na Mungu, iko kilichobebeshwa nadhiri kina kanuni yake. Sasa kitakachoondoa hiyo nadhiri kwa kufisha nadhiri, kwa kuizuia nadhiri, kwa kuzuia nadhiri, kwa kuzuia nadhiri, koroboshanda radia kikoroboshata rada, hiko kitakachozuia nadhiri isichipuke, mzizi usikue, ni kile kitakachofanyika kinyume na maelekezo, kinyume na maelekezo, kinyume na maelekezo. Maana yake Mungu akishakitenga kitu na akakipa ahadi, maana yake anaachilia na nguvu ya utekelezaji. Lakini katika ulimwengu wa roho waga unataharuki. Ulimwengu wa kiroho ukitaharuki, wanatengeneza njia za kuzuia, njia za kuzuia. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba huyu mtoto Samsoni alizaliwa kwa sababu ya nadhiri aliyoibeba. Angalia, mama yake alikaa muda mrefu bila kuona mtoto, baba yake alikaa muda mrefu bila kuona mtoto, alafu taarifa inaenda ya kwamba watapata mtoto. Angalia, wazazi wake wanatumika kuwa chombo cha kupitisha nadhiri. Maana yake Mungu aliona nchi, aliona ardhi inahitaji kiongozi atakayesimama kwa ajili ya kushughulika na Wafilisti. Sasa nitaipitisha wapi nadhiri hii? Akatafuta tumbo la uzazi, akaliamini, akampitisha Samsoni. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo Samson anazaliwa ni kwa sababu kuna ahadi Mungu anayo. Israel walikuwa wanalia kwa sababu ya mateso ya Wafilisti. Walipokuwa wanalia, angalia, Israeli waliishi maisha haya: dhambi, wazungu wanasema sin, suffering, dhambi, kuteseka, alafu wanahamia hatua hii ya pili, ya tatu, supplication, dua ya rehema, alafu wanahamia hapa salvation, wanaokolewa. Wanapofika kwenye hatua ya kuokolewa, baada ya kulia sana kwa Mungu kwa kutubu, Mungu alikuwa anainua mtu mmoja. Mungu alikuwa anainua mtu mmoja. Mungu alikuwa anainua mtu huyu mmoja.
Sasa angalia Mungu alipiga mahesabu gani akamtengeneza Samson. Akazaliwa Samson mpaka akakua. Ndio maana mwanzoni nilikwambia yamkini uko hapa lakini Mungu amekubebesha jambo la miaka 40 ijayo, jambo la miaka 90 ijayo. Biblia inasema huyu Samson alizaliwa na akawa ana hasira ya kushughulika na Wafilisti. Maana yake Samson alizaliwa akiwa amebebeshwa ahadi ya kuja kuwa mwamuzi wa Israel. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na rafiki yangu kijijini kwao, ili umeme ufike kwao, alipojenga jumba la baba yake na jumba lake akifikia ni umbali mrefu, nguzo nyingi. Lakini namtaniaga namwambia hivi, ukienda kijijini si unakuona kama Mungu wao? Kwa sababu karibia kijiji kizima kilinufaika na malipo yake aliyolipia nguzo, kwa sababu wanakijiji hawakuwa tayari umeme uingie, lakini mwenye nadhiri ya kwamba kwao watafikisha umeme, atafikisha maji na ataweka nyumba ya bati na ya tofali, ilibidi alipie nguzo zote ili umeme ufike kwao. Bwana Yesu asifiwe. Fikiria Samson, wakati mama yake anaambiwa usifanye hivi, usifanye hivi. Maana yake Mungu kuna kanuni aliiweka kwa kila aliyebeba nadhiri. Ndio maana kuna watu mna nadhiri lakini hakuna kinachotokea. Kuna kanuni ilikosewa. Ndio maana tunapofika kwenye hii hatua tutasimama na toba mbele ya uso wa Mungu. Tutasimama na toba mahali palipobomoka ili kuhakikisha nadhiri iliyozuiliwa. Na kumbuka, nadhiri haiondolewi mpaka muhusika atakapokaa kwenye nafasi. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Nadhiri haiondolewi mpaka muhusika atakapokaa kwenye nafasi. Yamkini kuwepo wengi kwenye familia walishindwa kushughulika na nadhiri. Yamkini ugonjwa ulioko kwenye nyumba yenu hakuna aliyewahi kushughulika nao, lakini unashangaa Mungu anakuona wewe, anakupitisha kwenye njia ya uokovu, unakaa kwenye uokovu. Mungu anakufundisha, anaona nadhiri uliyoibeba, nilikotoka ananileta Dodoma, ninakuja kukupa ya maarifa. Maana yake nakuja kukuingiza kwenye nafasi yako ili ukae kwenye hiyo nafasi, ukae mahali palipobomoka. Wangapi wananielewa paka hapa? Wangapi wananielewa paka hapa? Mabibi na mabwana, yamkini umefanya kila aina ya maombi lakini kuna njia haujaiona. Yamkini umefanya kila jinsi, kuna njia haujaiona. Jehova amenituma mwezi huu wa tano ya kwamba ni kipindi cha matengenezo kinachohusu madhabahu, lakini kinachohusu matumbo ya uzazi yaliyobeba nadhiri. Rata ya bashata radia, rokota ya mashanda radia. Wakati nasoma maandiko, Jehova akanikumbusha kwa habari ya mtu mmoja anayeitwa Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji baba yake alikuwa ni kuhani wa madhabahu na mama yake Elizabeth alikuwa ni kuhani wa madhabahu, lakini baba yake hakuwahi kujibu maswali, mama yake hakuwahi kujibu maswali. Lakini Mungu alipoona akasema, hawa watu hawa ni lazima nipitishe aliyebeba nadhiri yangu, lakini huyu mtu nitamtenga. Huyu mtu akizaliwa ataishi jangwani, na yeye injili yake itakuwa ya aina moja, kwa sababu ya ahadi aliyoibeba. Acha dhambi, Kristo anakuja atakayetengeneza barabara. Yohana alizaliwa kwa sababu ya nadhiri aliyoibeba. Yohana aliishi kwa sababu ya nadhiri aliyoibeba. Yohana alikula asali, alikula wadudu porini, lakini hakufa kwa sababu ya nadhiri aliyoibeba.
Kuna watu mnapitia changamoto nyingi. Kuna watu wangepita kwenye barabara uliopita wewe leo wasingekuwepo, lakini kwa sababu ya nadhiri ulioibeba, Jehova amekuacha hai mpaka leo. Jehova amekuacha hai mpaka leo kwa sababu ya ulichokibeba. Ndio maana ninasemaga kwenye maisha yangu, unaweza ukachukua vyote, lakini hauwezi ukachukua nadhiri iliyoko ndani yangu. Nadhiri iliyoko ndani yangu, hata nikiwa sina pesa, kuna siku nitakaa kwenye nafasi yangu na nadhiri italeta pesa. Hata nikiwa sina chochote, kuna siku nitakaa kwenye nafasi yangu. Wacha nikwambie, rata ya bashata ratia. Kuna siku nilitoka Ulaya, baba yangu akanambia namshukuru Mungu kwa sababu nimekanyaga na mimi Marekani. Nikamwambia umeenda lini? Akanambia mimi sijaenda, lakini niliyembeba kwenye kiuno changu ametoka safari kaniletea na zawadi. Kuna kitu umekibeba kwenye maisha yako, hata kama wewe haujafanikiwa, lakini wako walioko nyuma yako watakaopita kwenye hiyo barabara, wako walioko nyuma yako watakaopita kwenye hii barabara. Nimechoka kuona adui akizuia tulivyobeba. Orabashandaratia basatarada korabashandaradia. Musa anakuja duniani sio kwa sababu alifaa azaliwe na yule mwanamke. Biblia inasema watoto wengi waliuawa wakati Musa anazaliwa, lakini mama yake alipomzaa Musa, alipoona kusudi iliyoko ndani ya Musa, alimficha kwenye kikapu. Haikuwa kawaida ya mtoto wa mfalme aache kuoga kwenye swimming pool iliyoko ikulu, akaenda kuoga kwenye mto. Kwa nini alienda kuoga kwenye mto? Kuna nadhiri ilimuita aende mtoni, kuna nadhiri ilimuita aende kwenye mto. Na mimi natangaza juu yako, nadhiri iliyokubeba imtoe mtoto wa mfalme ikulu aje mahali ulipo. Nadhiri ulioibeba, nadhiri ulioibeba, nadhiri ya biashara, nadhiri ya kazi, nadhiri ulioibeba ya ndoa, nadhiri iliyombeba. Wanashangaa wale viongozi wanaomlinda mtoto wa mfalme, wanasema binti mfalme, imekuwaje leo anaenda kuogelea kwenye mto? Anawaambia niacheni, nina maelekezo niende kwenye mto. Biblia inasema Musa aliwekwa kwenye kikapu. Ni nani aliyeweka mawazo ya kumweka Musa kwenye kikapu? Nadhiri ilitengeneza mawazo katika akili ya mama yake. Ramando robo shataratia. My Bible inaniambia akawekwa kwenye kikapu, binti mfalme akaenda kuogelea. Alipofika kuogelea, yuko tu kwenye maji, anashangaa kikapu. Kikawaida mtoto wa mfalme waga anapewa walinzi wa kumlinda. Akupaswa yeye kufungua kikapu, walipaswa walinzi wafungue kikapu, lakini alifungua yeye, alifungua yeye. Maana yake itifaki ilivunjika, kanuni ilivunjika. Kila aliyebeba nadhiri waga kuna kanuni inavunjika ya dunia. Orabashataratia, kuna ababashandaradia rokorobashandaranaya mashanda rokota ya bashata. Mabiblia yangu inaniambia, mabibi na mabwana, Biblia yangu inaniambia ya kwamba akafungua kwenye kikapu, na alipofungua kwenye kikapu akamuona mtoto mchanga. Wacha nikwambie, sura za Waebrania zilikuwa zinajulikana, lakini ilikuwaje katikati ya agizo lililotolewa na Farao ya kwamba watoto wa kiume wauawe, alafu binti yake anampeleka mtoto wa Kiebrania ndani ya nyumba yake? Wacha nikwambie kwa jina la Yesu, kuna watu umeishi mpaka leo sio kwa sababu watu wanakupenda. Kuna watu walikushika mkono sio kwa sababu walikupenda, ni Kwa sababu ya nadhiri uliyoibeba. Nami natangaza kwa jina la Yesu, Jehova akupeleke kwenye jumba la kifalme, na utaishi kwenye nyumba ya kifalme, sio kwa sababu wanapenda, kwa sababu ya nadhiri uliyoibeba, kwa sababu ya nadhiri uliyoibeba, kwa sababu ya nadhiri uliyoibeba. Wacha nikwambie, kuna mahali nimeishi mimi, sio kwa sababu mfumo ulinipenda, bali kwa sababu ya nadhiri niliyoibeba, bali ni kwa sababu ya nadhiri uliyo Ramando robo shanda radaya. Biblia inaniambia akakaa ikulu Aramashanda, na mwanamke wa Kiebrania aliyetafutwa kumnyonyesha alikuwa ni mama yake. Akaenda akamnyonyesha, akampa breastfeeding, akamnyonyesha mpaka wakati wa kunyonya ukaisha. Baada ya hapo akakaa kwenye nyumba ya kifalme, akawa anakula baga, akawa anakula sausage, akawa analindwa kwa namna yote. Lakini kuna saa ilifika, nadhiri ikalia ndani yake, ikasema hapo sio kwako, una kazi mbele yako. Natangaza juu yako, kuna watu, kuna mahali Mungu anaenda kukutoa. Atakutoa kwa amani, atakutoa kwa nguvu, atakutoa kwa shari, atakutoa sio kwa sababu hakupendi, kwa sababu ya ulichokibeba, kwa sababu ya ulichokibeba, kwa sababu ya ulichokibeba, kwa sababu ya ulichokibeba. Ramando robo shanda, oh ramando robo shanda, oh ramanda ya Musa anatoka kwenye nyumba ya kifalme, anaenda kwa kupambana kwa ajili ya Israeli. Kinachomtoa kwenye nyumba ya kifalme, kwa sababu kuna watu wanalia, wanalia, wanalia ya kwamba tumeteseka vya kutosha. Kuna watu wakati wenu wa kutoka umefika, mkafungue makampuni ya biashara, kwa sababu kuna watu wanalia hawana kazi. Kuna watu wakati wenu wa kupandishwa vyeo umefika, kwa sababu kuna wafanyakazi wananyanyasika, alafu kuna nadhiri inahitajika ikakae hapo iweze kuweka hali shwari. Pokea kwa jina la Yesu. Horabashanda. Musa alibeba nadhiri, nadhiri ambayo Mungu aliiweka na Abraham. Akamwambia jamaa wataenda utumwani miaka mingi, lakini kuna saa watatoka. Kwa hiyo Musa anaenda kukaa mahali palipobomoka. Musa anapoenda kukaa mahali palipobomoka, anaenda kuvusha watu. Ninasema wewe na uzao wako mkakae mahali palipobomoka. Wewe na nyumba yako mkakae mahali palipobomoka. Kuna watu mtaenda kuwa wafugaji wakubwa baada ya mwezi huu kuisha, sio kwa sababu unapenda kwenda kushinda na ng'ombe na mbuzi, bali Mungu ameweka kiwanda kwako. Hata kama wewe utashindwa kujenga kiwanda, lakini utaachilia ufugaji. Ukishaachilia ufugaji, uzao wako watakuja kuifanya installation ya mashine za kiwanda. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Nilipokuwa Marekani, nilienda kwenye kanisa la mhubiri mmoja anaitwa Joel Osteen. Ana watu wengi sana, na nilipofika pale nilifeel the power of the Lord, na nikauliza, wakasema baba yake ndo alianzisha ili kanisa, lakini baba yake alipoanzisha ili kanisa aliliacha likiwa dogo, alafu mwanae Joel Osteen akaja kuwa mchungaji, na mwanae ana kanisa kubwa Marekani, kanisa kubwa. Ni nini? Baba yake aliachilia njia, yeye akaja kukaa mahali palipobomoka. Na leo all over the world watu wanamsikiza Joel Osteen, watu wanamwangalia Joel Osteen. Ninasema ifike mahali tumwambie Mungu, iko wapi nadhiri ya uzao wangu? Iko wapi nadhiri ya nyumbani kwetu? Iko wapi nadhiri ya nyumbani kwetu ambayo itafungua barabara, ambayo itafungua barabara, ambayo itafungua barabara, ambayo itafungua barabara? Anateseka kwa Penina, lakini kwa sababu ya nadhiri aliyoibeba anaachi kulia kwa Jehova. Ndio maana usiache kulia kwa Mungu, hata kama kuna kitu hakijazaliwa kwenye maisha yako, usiache kulia. Hauwezi kufananisha muujiza Wa kula mkate na Blue Band na muujiza wa kujenga nyumba. Mkate na Blue Band, unaweza ukaishi bila mkate na Blue Band, wala hakuna atakayeona umefanya kitu kwa kula mkate na Blue Band. Lakini utakapojenga nyumba na ndugu zako wakaja wakasema, kama si Mungu wake kumfanikisha akajenga nyumba, na sisi tuseme sasa, hapo nakuwa umetimiza ahadi ambayo iko ndani yako. Huyu Ana alikuwa analia kwa Jehova, anakesha madhabahuni. Penina anamwambia unalia nini? Mpaka mchungaji anamwambia umelewa wewe. Wewe mwanamke ni kisilani, unamwacha mume wako, unakuja juu ya madhabahu, unalialia nini? Lakini Ana alisema inyeshe isinyeshe, wapige kelele wasipige, sitaiacha madhabahu, waseme watakavyosema, sitaiacha madhabahu. Na mimi nakwambia hakuna aliyeukimbilia mti wa msalaba na mti wa msalaba ukamwacha. Never, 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 never. Mimi nayekuhubiria ni muujiza unaoishi. Sijawahi kuona aliyekimbilia madhabahu na madhabahu ikamwacha na madhabahu ikanyamaza. Biblia inasema Ana akuacha kutoa sadaka, akuacha kuomba, akuacha kufunga. Lakini kuhani kuna siku akiwa madhabahuni akamwambia, sasa unalewa. Akasema sijalewa bwana wangu, ninamlilia Mungu ninayemfahamu, ninamlilia Mungu ninayemfahamu. Na mimi nasema katikati ya machozi ulionayo, hata kama watu hawayaelewi, unaye Mungu unayemlilia, unaye Mungu unayemtazama. Na kinachokuliza ni nadhiri uliyoibeba, ahadi uliyoibeba. Maandiko yanasema kuhani akamtamkia neno, ikawa asubuhi, ikawa jioni, Ana akapata mimba, akazaa mtoto aliyeitwa Samueli. Na Samueli alikuwa ni muujiza mkubwa. Samueli ndiyo mwanaume pekee ambaye alisimama mbele ya Israeli akaambiwa, ikiwa kuna mtu ana neno na mimi na asimame, na hakuna aliyesimama. Ni mwanaume pekee anaenda madhabahuni kwa Mungu, anamwambia Mungu wasamehe, hawajui wafanyalo. Mungu anamwambia ninawanyosha hawa. Ni mtu aliyeachilia njia kwa Israeli, ni mtu ambaye alirudisha sanduku lililopotea, akalirudisha imani kwa Bwana. Lakini alizaliwa kwa sababu ya nadhiri aliyoibeba. Kuna majibu makubwa ndani ya mwezi huu Mungu ataachilia kwako kwa sababu ya nadhiri uliyoibeba. Iwe ni kwenye kazi ya mikono yako, iwe ni kwenye tumbo lako la uzazi, iwe ni kwenye afya yako, iwe ni kwenye eneo lolote, ninatamka kwa jina la Mungu aliye hai, aliyeziumba mbingu na nchi, na ardhi isikie nilichokuambia siku ya leo, na mbingu ishuhudie na kugonga muhuri ya kwamba kuna kitu umekibeba ndani yako, na iko ulichokibeba kina mwangaza mkubwa, kina mwangaza mkubwa. Ndio maana tuliimba katika nchi ya mwangaza hakuna Bwana atayafuta machozi, wala hapatakuwa na kilio. Kila mwenye ahadi atalia sasa, lakini kuna siku machozi yataondoka. Atapigwa leo, lakini kuna siku watamtafuta kwa sababu ya alichokibeba. Ninasema unayo nadhiri ya Bwana, unayo nadhiri ya Bwana, unayo nadhiri ya Bwana. Kuna ulichokibeba kwenye maisha yako, au kuzaliwa kwa bahati mbaya. Kuna watu walibebwa mimba siku moja, na wewe mama yako alibeba mimba na wakafa hata kabla miezi 9. Kuna watu walikufa wakiwa kwenye mikono ya wakunga. Kuna watu walikufa wakiwa wanasoma. Kuna watu walikufa, watu wenye umri wako wengi wamekufa, lakini Mungu amekuacha kwa sababu una kazi maalumu. Wewe una mzizi umeushika katika ardhi, na ardhi inakusubiria ukae kwenye nafasi. Pokea nguvu ya kwenda kwenye eneo lako, pokea nguvu ya kwenda kwenye eneo lako. Natamka juu yako siku ya leo, chochote kilichokwama kwa muda mrefu, chochote kilichokufa kwa muda mrefu, kilichoharibika kupitia nguvu ya nadhiri, ukakione kikikua tena, ukaone rata ya basandarada koraba Takaraba rokota ya mando robo shandarada korobo shandaratia bosatara korobo shandarabasata. I feel God in this house. Ninasikia neema imeshuka juu yako, ninasikia neema inatawala juu yako. Kuna watu mmebeba nadhiri na imefika mahali unasema, ni lini changamoto zangu zitaisha? Ni lini tabu zangu zitaisha? Nimetumwa niseme ulichokibeba kina nguvu kuliko changamoto ulionayo. Ulichokibeba kina nguvu kuliko njaa ulionayo. Ulichokibeba kina mamlaka kuliko dhiki ulionayo. Nimetumwa nikuinue. Robo shandarata korobo sheketakata korobo shandaramandara korobo shataradia. Kama sio nadhiri ya Bwana ningalikuwa wapi? Kama sio nadhiri ya Jehova ningalikuwa wapi? Kama sio nadhiri ya Jehova ningekuwa nishakufa muda mrefu. Jehova raba shandaradia. Kama sio nadhiri ya Jehova ajaraba shakarikoro. Kama sio nadhiri ya Jehova ningaladarabasata korobo shandarada rokota ya bashanda rikorobo shandara rikoto ya manda korobo shandarada. Kuna watu mngekuwa mshafukuzwa kazi muda mrefu, lakini kwa sababu ya nadhiri ya Jehova mpaka leo bado uko kazini, mpaka leo bado uko kazini. Wengine mlifikiria kuacha kazi, Jehova anasema una kitu umekibeba. Hapo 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 ahadi yako itajibu. Hapo hapo ahadi yako itajibu. Hapo hapo ahadi yako itajibu. Hapo hapo barabashatara. Binti Farao akupanga kwenda kuoga mtoni. Binti Farao angeoga nyumbani kwao, kulikuwa kuna maswimming pool ya kutosha, lakini kwa sababu ya ahadi iliyokuwepo ndani ya Musa akaenda kuoga mtoni. Nami natangaza juu yako siku huu leo kwa mamlaka ya kikuhani na kichungaji, kwa sababu ya ulichokibeba, Mungu akuletee anayehusika na wewe, akupeleke kwenye eneo lako husika. Out from nowhere, I speak out from nowhere, out from nowhere, out from nowhere, out from nowhere. May Jehovah bring somebody. Mungu akuletee mtu kwa ajili ya watoto wako. Mungu akuletee mtu kwa ajili ya uzao wako. Mungu akuletee mtu kwa ajili ya uchumi wako. Mungu akuletee mtu, Mungu akuletee mtu. Malaika watafute hao watu, mbingu itafute hao watu, watoke huko walipo, waje wakufuate ulipo, waje wakufuate, waje wakufuate, waje wakufuate. Paulo hakufaa, aliitwa Sauli, lakini Paulo alibeba nadhiri ya Mungu. Paulo alibeba nadhiri ya Mungu. Paulo alibeba nadhiri ya Mungu. Akiwa njiani anaenda kuua, akapigwa na upofu, watu wakampeleka mpaka kwenye mji, wakamwacha kwenye mji, wakamsahau kwenye mji. Lakini Mungu akamuinua mtu, akamwambia nenda mahali Paulo alipo, mtumishi wangu, nenda mahali Paulo alipo. Yule mtu alikataa kwenda, akamwambia historia ya Paulo ni mbaya, nani asemjua Paulo? Paulo ameua watu wengi, Paulo ameharibu maisha ya watumishi wengi, nikienda talimaliza. Mungu akamwambia nenda. Mtumishi wa Mungu Anania akatoka, akaenda mpaka mahali Paulo alipo. Maandiko anasema Mungu alimpa anwani ya Paulo, alimpa paka mtaa wa kwenda, paka nyumba ya kwenda kugonga. Akamkuta Paulo ni kipofu, Paulo haoni tena, Paulo ana njaa. Alipofika akamwombea Paulo, macho yakafunguka. Nami naomba kwa ajili yako, kwa sababu ya ahadi uliyoibeba, hata kama historia ya familia yenu hairuhusu ahadi kutokea, hairuhusu ahadi kufanyika, Mungu akuinulie mtu akufuate hapo ulipo, akutoe upofu ulio nao. Maandiko anasema akapewa na chakula, akapewa na chakula na akajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Nami natamka juu yako leo, historia ya jana isikuhukumu tena, historia iliyopita isikutese. Mungu akuinulie huyo mtu, atoke atakapotoka, ampe anwani yako, ampe namba yako ya simu, ampe address.
Yako, faili lako lipande la kazi, faili lipande la kazi, upate nafasi ya uteuzi, upate nafasi ya kuchaguliwa, kampuni yako inuke tena, kampuni yako ipate kibali. Korobo shanda radaya, watoto wako wasome, watoto wako wasome kwa sababu ya ahadi walizozibeba. Madeni ulionayo Jehova ashughulike nayo kwa sababu ya ahadi ulizobeba. Magonjwa ulionayo Jehova akuponye kwa sababu ya ahadi ulizozibeba. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Kwa mji wa mwangaza hapana kilio, atayafuta machozi yako. Jehova atafuta machozi yako. Jehova ataondoa machozi yako. Yamasakarabasandaraya roko roboshikitiko robosa ramanda rabasekea roboshandaraya. Jesus, Jesus, sikia neno la Bwana. Mungu hajakutupa. Mungu hajakutupa. Mungu hajaitupa familia yako. Mungu hajaitupa familia yako. Ninaona watu wakiwa wanaomba, wanasema Mungu, mbona umeisahau familia yangu? Mbona umeitupa familia yangu? Mungu anasema usiku wa leo, kila maombi uliyoyafanya, kila sadaka uliyoifanya, uliyoitoa kwake kwa ajili ya familia yako na kwa ajili yako, ni bado uko matengenezoni. Ni kwa sababu ya matengenezo. Hajakusahau Jehova, hajakusahau Jehova. Orobo shandaradia korabasheteri korobo. Anasema mtoto hawezi kuomba mkate kwa baba, na baba akampa jiwe, na baba akampa jiwe. Ni wakati wako, ni wakati wako, ni wakati wako. Yeterataya rikorabashana. Kuna watu Mungu anaachilia amani kwenye mioyo yao sasa. Kuna watu Mungu anaachilia amani. Kuna watu Mungu anafuta machozi yao kwa sababu wameelewa nguvu ya nadhiri na wanaelewa walichokibeba. Rakapasakata rakatakaraba rokotora basanda korabasheterika rokotayamanda. Na hizi nguvu zinaenda mpaka kijijini kwenu, hizi nguvu zinaenda mpaka nyumbani kwenu, hizi nguvu zinaenda mpaka nyumbani kwenu, zinaenda mpaka nyumbani kwenu, hizi nguvu zinaenda mpaka kwenye ardhi ya eneo lako la biashara, mpaka kwenye ardhi ya nyumbani kwenu, mpaka kwenye ardhi ya kazini kwako, mpaka kwenye ardhi ya mahali watoto wako wanaposoma, wanaposoma shule, wanaposoma shule, wanaposoma shule. Something is happening. Kuna kitu kinafanyika, kuna kitu Mungu anakiachilia. Ebosatarada korabasheteriko. Kuna kitu Jehova anakiachilia, kuna kitu Mungu anakifanya for your family, for your family, for your family. Kwa ajili yako anakusimamisha mahali palipoharibika, anakusimamisha mahali palipobomoka. Sisi hatuwezi bila wewe, bila wewe, bila wewe, bila wewe. Ninakushukuru Mungu, uliona wiki ijayo ni mbali, umeamua uanze leo. Ninakushukuru Baba, ninakushukuru Baba, ninakushukuru wewe Mungu, ninakushukuru wewe Mungu, ninakushukuru, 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 ninakushukuru. Iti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  tarabashandaradia. Pokea sifa Baba, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa. Chukua sadaka yako, alafu simama mahali ulipo, tuambie Mungu asante na dhabihu zetu. Chukua sadaka yako, simama mbele za Bwana. Nasikia ndani yangu ananiambia leo alikuwa anatengeneza nafasi kwenye mioyo yetu. Alikuwa anatengeneza nafasi kwenye mioyo yetu kupitia neno lake. Shandarabasha. Silia machozi yangu ni wewe wajua.
Siri ya machozi yangu ni wewe wajua. Tuimbe wote siri ya machozi yetu. Siri ya
Machozi yangu wewe
wewe wajua,
wajua,
ya machozi yangu ni wewe wajua,
siri
ya machozi yangu wewe. Koroboshan
wajua,
Shandarabasa,
ya machozi,
machozi yangu ni wewe wajua.
siri ya machozi yangu ni wewe wa siri ya machozi ni wewe wajua, ya machozi yangu ni wewe wajua, siri ya machozi yangu wewe wa siri ya machozi yangu ni wewe wajua, siri ya machozi yangu ni wewe wa Bwana, siri ya machozi ni wewe wajua, siri ya machozi ya ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, siri ya.
Baba, wewe ujuaye siri ya machozi yetu, wewe ujuaye siri ya machozi yetu, hata kama haki haituruhusu, hata kama haki haituruhusu, hata kama haki haituruhusu, hata kama haki haituruhusu, kuanzia mimi niliye kuhani, kuanzia mimi niliye kuhani, hata kama haki haituruhusu, na vita zetu ni kubwa kwa sababu ya nadhiri, usiuzuie mkono wako rehema, usiuzuie mkono wako rehema. Wanafunzi wakamwambia Yesu, twende kwa nani mwalimu mwema, wakati kwako kuna uzima? Ona waliokukimbilia Jumatano hii, wengine wanahitaji huo uzima, wengine wanahitaji huo uzima. Wasiondoke kama walivyokuja, Mungu wangu, wasiondoke kama walivyokuja, Baba yangu. Wakumbuke wale ambao usiku kucha wanaloanisha magodoro yao kwa machozi. Rabasetere karabashana. Siri ya machozi yetu ni wewe unajua, ni wewe unajua.
Ni wewe unajua, ni wewe unajua. Haki inaweza isituruhusu, lakini mkono wako wenye rehema na neema utukave na utupe favor. We love you God. Tunakupenda Mungu. Pokea sadaka hizi na uzitakabari. Pokea sadaka hizi na uzitakabari katika jina la Yesu Kristo. Amen. Unaweza kuleta sadaka yako popote ulipo. Karibu.